Da, mwanangu. Bana hisi kabisa tumepotea hapa mwanangu. Sio hata majengo yenyewe tulivyoelekezwa na yalivyo, la, vitu vile tofauti. Ah, kuna diki hapa tumepotea.
Sasa mwanangu, maana hapa alisema kuna maduka huko mbele, alafu sasa siyaoni kila tunavyoenda siyaoni maduka.
Naona chochoro, vitu havieleweki mwanangu, yani tofauti na maelekezo huo mtaa.
Ni sahihi, sema ningekuwa na dakika hapo ningempigia. Kweli mwanangu, sema kana chochoro nyingi yani, sio kama huko.
Sema kadogo kana sema ndo baridi, baridi, baridi yani da. Da.
Sema mwanangu nini?
Eh.
Huko nakoendelea huko nahisi tunazidi kupotea.
Ah, kaka.
Ngoja mimi nimuulize huyo kaka, wewe unaona?
Ah, mimi naona mwanangu tuendelee zetu na safari zetu.
Ah, ndugu yangu, huko tutazidi kupotea.
Ah, watu wazima hawapotei bwana. Ushaona mtu mzima amepotea kaka?
Kwa watu wazima wapotee.
Ah, sema twende.
Kakangu samahani. Oa bro. Samahani ndugu.
Tembea basi chafu chafu, tunamchelewesha mtu wa wapi? Mtu alikuwa na mitikasi zake huko. Za saizi.
Safi kabisa, safi.
Safi.
Salama. Saizi ndugu yangu.
Salama kabisa.
Kwema? Kwema kabisa. Ah, samahani ndugu yangu. Sijui unaweza kawa ni mwenyeji huu mtaa?
Ya mimi mwenyewe.
Ah. Sisi ni wageni huu mtaa. Na tumezunguka muda mrefu. Tulikuwa tunamuulizia mama Ana kama unaweza kawa unamfahamu.
Na maana huyu dadangu.
Dadako tena?
Maana dadangu kabisa. Kwani mna shida naye gani?
Ah, ndugu yangu, maana tumezunguka kweli yani. Na mtaa mlivyoujenga umeendelea kweli, tumekuja muda mrefu kweli maana mama Ana si yuko na shida naye, kuna binti yake pale nyumbani anaye.
Unaendelea mtaa.
Sema ni story ndefu ndugu yangu da.
Sawa. Wenyewe familia hapa mmefika kabisa hapa. Yaani hampotei kabisa hapa.
Ah, nashukuru basi ndugu
Sawa kabisa.
Hapa yaani hapa mmefika kabisa yani hapa.
yangu.
Da.
Yaani tulikuwa tunapotea kabisa.
Labda nikupokee kwanza na begi.
Sasa si unaona? Nilikwambia.
Ah.
Vipi mmekula kwanza?
Tumekula wapi?
Ndugu yangu tunakula wapi ndugu yangu?
Basi tupitie vitu pale kwanza au?
Sahihi maana hapa sasa si umeona?
Twendeni, msichelewe.
Mungu kweli wa ajabu.
Twendeni, twendeni.
Twende sasa.
Wewe.
Wewe bwana, wewe acha mambo yako hayo.
Ah.
Wala hata msiwe na wasiwasi, twendeni, twendeni. Pale kwanza mtoto. Unajua.
Sahihi ndugu yangu. Sema huu mtaa wenu mmeendelea siku hizi, maana tulikuja muda mrefu kidogo.
Sasa hivi matajiri wengi.
Sema kana baridi aka kamtaa.
Watu wanajenga. Ah, sio sana.
Baridi kama kawaida.
Leo tunaona
Sema mtaa umeendelea, watu wamejenga kweli yani.
Na watu wamejenga, unafikiri toka tumekuja kipindi kile mwaka ule msibani.
huku mjini huku sasa hivi.
Ah, nafikiri watu tumetoka msibani kipindi kile.
Kulikuwa kuna miti kote huku da.
Ah, kweli ndugu yangu. Mtaa umeendelea sana.
Vipi tumefika? Eh?
Sasa ndio hapa basi.
Ah, ndo hapa eh?
Funguo zenyewe nahisi ametoka nazo. Kwa kwanza nimwangalie hapo nyewe, mnajua biashara hii.
Sahihi. Biashara sasa hivi wanawake.
Yaani hapa dakika 2 tunageuka, si mnajua?
Ah, sawa ndugu yangu, nashukuru.
Tunaelewa changamoto biashara kina mama wanazozipitia huko mitaani.
Sasa twende hapo.
Sawa sawa.
Ila ujamaa katuzungusha.
Ah, sahihi mwanangu. Sema
Mzozo wenyewe atujala, sija kwenda akatulishe nini jamaa.
kweli yani njaa na nyuma mwanangu.
Na wewe kipipa unapenda kula mno bwana.
Ah, ndugu yangu huyu aibu, acha ujinga na wewe. Ah, sema nimechoka safari ya hatimaye.
Ah. Sema tumefika hapa tunakula sio muda.
Sasa mbona huyu jamaa arudi? Mchukua muda mrefu.
Mimi namshanga. Poa.
Mlango si ulifungwa huu.
Live mlango ulikuwa umefungwa au vipi tena unafunguliwa? Vipi black?
Shwari vipi?
Safi tu.
Niwasaidie nini?
Jamaa, mlango si ulifungwa.
Ngoja kwanza. Sasa black wewe unasema tusaidie nini? Yaani hapa sisi kiufupi, yani hapa nyumba tunamjua.
Mwenye nyumba mnamjua?
Yaani samani, wewe humu ndani ni nani?
Hapa ni nyumbani kwetu.
Haya ndo kwa mama Ana.
Mama ndo nani?
Yaani hapa ndo kwa mama Ana.
Ndo nani mama?
Usizunguke sana, usizunguke sana. Yaani yule mama kuna binti yake anataka kuolewa yani.
Mbona humu sasa hatuna mabinti?
Ha?
Humu hatuna mabinti, mabinti wote wako shuleni.
Kwa na yule blaza yetu leta hapa nani?
Wewe ngoja kwanza, hebu brother kuwa serious basi.
Alafu blaza jana tuchanganya yani.
Hebu kuwa serious. Yaani kuna huyu jamaa ametupokea amsapa kwa maneno, amezunguka zake hapo kuchukua funguo mara moja. Amesema anarudi.
Yaani ngoja tu niwaambie. Yaani mkisikia paka amenaswa kwenye mtego wa panya ndo leo. Yaani nyinyi mmepigwa.
Hapa sio kwa mama Ana.
Kumbe ngoja kwanza, kumbe huu mkondo tabia zenu hizi.
Sio ndo tabia zenu.
Mnatuonea, mnafikiri nchi ya kwenu.
Kwa sasa mtaruhusuje mtu awapotee kitu hamjui?
Kwa blaza msio kwa mama Ana maana hii.
Sio kwa mama Ana hapa, nyie nendeni tu.
Basi tuingie hata kunywa maji.
Maji ya nini? Nyie nendeni, nendeni.
Basi blaza nyewe mnajuana.
Mimi simjui.
Ana vinywele fulani hivyo amesokota hivi yani.
Blaza unatii maji ya mtaro.
Maji hakuna ndani.
Blaza vipi?
Kwa blaza unatusaidiaje ndugu yangu? Maana da
Labda tu niwasaidie, niwape hata labda 1000 mtaenda mkanywe maji, lakini hapa sio kwa mama Ana.
hela ziko mle.
Blaza utakuwa umetusaidia, ila sema haujapika chochote ndani. Eh?